Ati Rais Uhuru Kenyatta amefanya makosa ati kusema Kenya haiendelei vizuri, tukuwe na mabadiliko. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakwambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana wa rika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, my brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Uko na haki ya kikatiba kuungana na Riggy G tutafute serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kunipigia kura na kupigia ile mtu ambaye unataka. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta, kwenda tengeneza mambo ya bunge la kitaifa.